Wenyewe anasema hivyo, si wenyewe tunasema hivyo, ndo inafaa, ipo sawa, tuna kazi ya kufanya, tuendelee kuifanya, kila kitu iende vizuri mpaka tufike sehemu ambayo Mungu mwenyewe ameweka kweli kweli. Kivipi kabisa saizi twende kwenye Now You Know ya pili. You know kabisa Now You Know ya pili inamuhusu mastaa wawili ambao wamekaa kwenye game for a very long time. Of course wameleta revolution nzuri tu kwenye game saizi. I believe ukiongelea wasanii wakubwa wawili East Africa bana, hawezi kosa, licha kuwa list ni kubwa, moja kati ya wasanii ni huyu hapo.
Kipusa, oh, paswa kichwa.
Kipusa of course ni moja kati ya wasanii ambao tunaongelea. Ali Kiba mpaswa kichwa mwenyewe anasimama pande zake na Rockstar. Of course the second artist ambao anahusika kwenye hii conversation ambayo ipo kwenye Now You Know ya pili saizi, of course ni mwana kabisa toka pande za usafiri WCB. Yeye mwenyewe siku hizi anajiita Simba toka mbuga fulani, you know.
It's Platinum. Zombie.
It's Platinum kabisa bana, BTS Tukizi. Of course kama umekuwa kwenye mitandao ya kijamii for the last 24 hours umeelewa kumekuwa na kama beef fulani ama conversation fulani ambayo inaendelea kabisa kupitia Instagram account ya Ali Kiba na pia kupitia statement ambayo alitoa kweli kweli Diamond Platnumz. Of course saizi tunaelewa kwamba ile Wasafi Festival inaendelea, ni concert ambayo WCB imeweka kwa ajili ya kufanya mashow mikoani tu na pia kuwasaidia wasanii kuingiza mpunga bla bla bla. Sasa kwenye moja kati ya press conference ambazo amekuwa nazo WCB kwa ajili ya Wasafi Festival, amemwalika Ali Kiba aje kabisa afanye Wasafi Festival, na zaidi pia amemwalika Harmonize, Konde Boy, Konde Gang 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 akuja afanye mambo sawa. It's not the first time kabisa bana Diamond Platnumz anamualika Ali Kiba kwenye concert za Wasafi Festival. Hii ni mara ya pili. Last year alifanya statement kama hiyo, lakini this year ameifanya tena na Ali Kiba hajafurahia. Kuna post ambayo ameweka kwenye Instagram yake ambayo watu wanasema wanahisi kwamba iko directed to Diamond Platnumz. Acha kwanza nifungue Instagram account ya Ali Kiba nijue yeye mwenyewe anasemaje kuhusu hiyo story. Of course hajafurahi, anasema kwamba usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kuitafuta. Amemwambia kwamba unikome, you understand. Of course akasema mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unavyonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hakuna mtu atakuja yani. Ali Kiba anasema akiamua kabisa kufunguka aseme vitu ambavyo Diamond Platnumz amemfanyia, watu hawezi kuwa na confidence tena ya kwenda kwenye Wasafi Festival ama kufuatilia ngoma zake. Of course ni post ambayo ameweka kama 20 hours ago, akamwambia nikome kweli kweli, usinisukume sana. You understand? Of course Diamond Platnumz bado hajafunguka kabisa kuhusu hii conversation. Story ambayo ipo confirm ni kwamba manager wa Diamond Platnumz mwenyewe alisema kwamba kuna possibility wakamvutia waya Ali Kiba aje kwenye hiyo show. Kwa nini Ali Kiba anachukia kabisa invitation za kwenda kwenye Wasafi Festival this time round yani? Of course unajua kwenye zile Tigo festivals ambazo zinaendelea saizi, Ali Kiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa signed up waende kwenye zile show, na so far so good amefanya nyingi kweli kweli mikoani na bla bla bla. Na of course ile kampuni ya media ambayo imemsign Ali Kiba kwa ajili ya concert za Tigo na bla bla bla, of course ni rival company wa WCB kibiashara tu, nothing personal, business. Of course pia kumekuwa na kitu kind of beef kati ya Diamond na Ali Kiba for a very long time. Sasa Ali Kiba kuitwa na Diamond aende perform kwenye Wasafi Festival, Ali Kiba pengine anaona kwamba ni kumshusha na kumweka vibaya kabisa mtaani, kwamba yeye hawezi kuja na concert yake, lazima aende kwenye concert ya Platnumz ndo aingize mpunga na vitu kama hivyo, achukulie vizuri. I don't know man, watu wameipiga kabisa hii story, imeendelea kabisa. Wasanii wengi kabisa wamecomment kwenye hii post ya Ali Kiba kuendelea kuipa tu story, kuihype tu kabisa kabisa, kila kitu kama kiende vizuri. Unajua watu wanapenda umbea bana, inaeleweka hii kweli kweli, ila tungoje Diamond Platnumz akijibu hii post ndo tutaona kweli kweli kamewaka sana bana, wanakanyagana kila kitu kama kinaenda vizuri. Wakiendelea kukanyagana na sisi tunaamua tuende sokoni kidogo tulipe mabill bill bill, alafu ndo tuendelee kukanyaga kabisa kwenye fiesta mpaka baadaye baadaye. That's true.
Hero FM is looking for sales representatives to be responsible for generating leads and meeting sales goals. Interested candidates to send their CVs to heroradio@outlook.com. For any information or queries, kindly call us on 0727 671 216 or our landline 020 2637711.
FM is giving you an offer to advertise with us on our classified. Hero Classified is 1 minute promotion of your business 8 times a day for 1 week. Get in touch with us for the affordable package for all your business need. Call us on 0727 671 216 or our landline 020 2637711 or email us on heroradio@outlook.com. Hero Classified, taking your business to higher heights.